Karibu kwenye Ujasiriamali siku ya leo, msikilizaji na mpendwa ambaye unapenda kunifuatilia katika chaneli yangu ya YouTube ya LODNESS Enterprises. Kazi yetu kubwa ni kukuletea fursa za kijasiriamali na maelekezo na namna ambavyo unaweza ukajikomboa katika kuzalisha bidhaa zako mwenyewe. Hasa katika video ya siku ya leo nimekuletea moldi ambayo inatumika kumiminia ule mkorogo. Baada ya kumimina mkorogo kwenye moldi, kuna hivi vifaa ambavyo vinatunzia ule mkorogo ukiwa bado hujaganda. Hivi inaitwa soap mold. Na soap mold hizi unazitengeneza kwa kipimo, na kitu ambacho kinakupa kipimo wewe ni aina ya sabuni ambayo unataka kuitoa. Kama unataka kutengeneza sabuni za miche, sabuni za vipande, sabuni za magadi, mchakato ambao unaupitia ni huu hapa. Unakoroga sabuni yako. Baada ya kukoroga sabuni yako vizuri, ili iweze kuganda, lazima uimimine kwenye umbo kama hili kwa ajili ya kupata ile shape au zile square. So hizi moldi unaweza ukatengeneza za aina mbili pia. Kuna moldi ambazo zinaweza zikafunguka, yani baada ya mkorogo wako kuganda vizuri, unaweza ukafungua pande zote ukatoa lile donge ambalo liko ndani ambalo sabuni ili uweze kukata. Lakini pia unaweza ukatengeneza moldi ambayo haifunguki. Wakati unatoa lile donge unageuza ile moldi chini juu, afu lile donge linatoka, unaanza prosesi za kukata. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Naitwa Mwalimu Almasi. Kazi yangu kubwa ni kukuletea fursa za ujasiriamali na makala mbalimbali ambayo yanaweza yakakusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ujasiriamali ni fursa, unaweza ukaufanya hata kama hauna ajira, lakini pia hata kama una ajira unaweza ukaufanya kwa ajili ya kupunguza hata gharama za matumizi katika familia yako au katika matumizi yako ya kila siku. Kwa hiyo nikualike sana, kwa sababu pia nimeweza kuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Ni kitabu ambacho ndani yake nimeandika sabuni za magadi, sabuni za vipande, sabuni za miche, pamoja na sabuni za aina mbalimbali za tiba aina zote. Kwa hiyo ndani yake pia kuna sabuni zaidi ya 15 za tiba, kwamba kuna hii hapa ni ya turmeric, kuna sabuni ya ukwaju, kuna sabuni ya asali, kuna sabuni ya mawese pamoja na bidhaa zingine nyingi. Ujasiriamali ni fursa. Kwa karibu, ukitaka kujifunza zaidi namba zangu za simu nimekuandikia hapo.